Zangu waandishi wa habari, mimi naitwa Johnson L. Mgimba, ni mkurugenzi wa uenezi vijana na michezo SMAUJATA. SMAUJATA kama ambavyo wengi tutakuwa tumeisikia, hii ni jumuiya ya Watanzania, ni jumuiya huru ya Watanzania ambapo mle ndani tupo vijana, wapo wazee, wapo watu wazima, wapo wafanyakazi. Ni jamii ya Watanzania wazalendo ambao tumeamua kusimama kuupinga ukatili unaojitokeza katika jamii yetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirika kabisa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa maana ya kuprovide, kupiga kelele na kupaza sauti, kutoa elimu, lakini tunafanya kazi na Jeshi la Polisi kwa maana Mtanzania ambaye atakuwa ameshakengeukwa sasa hamna namna, sheria inabidi ichukue mkondo. Kwa hiyo tunasaidia kuweza kuonyesha njia sahihi, lakini pia kufuatilia mwenendo wa yale yaliyotokea kuhakikisha haki inatendeka. Ndio maana cases nyingi ambazo zipo za ukatili sisi tumekuwa tukizifuatilia sana kuhakikisha zinafika hitima na mtu aweze kupata haki yake. Mheshimiwa Rais alikuja na hii philosophy ya 4R kwenye ulimwengu hasa hasa wa kisiasa. Alizungumza zile 4R ambazo tumeanza kuziishi sasa, na hasa hasa kwenye ulimwengu wa siasa, watu wawe na maridhiano, watu wawe na ustahimilivu ili tuweze kufanya mageuzi na mwisho tufanye ujenzi wa jamii yetu. Sasa sisi tumeiomba ile philosophy ya Mheshimiwa Rais ya 4R tuilete kwenye maisha yetu ya kila siku. Zile philosophy za Mheshimiwa Rais za 4R tuzilete kwenye maisha ya baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, ili tuweze kuyanusuru haya mambo yote ambayo yanajitokeza mara kwa mara tumekuwa tukiyasikia. Tumesema mtu hatekwi tu na mtu hauawi tu, kuna sababu kubwa ipo nyuma. Sasa tunataka tuiombe jamii tuwe na mioyo ya ustahimilivu pale tunapokutana na jambo lililo kinyume na kadri ulivyokuwa unafikiria. Tukae, tuzungumze, tujadiliane, tutafikia maridhiano. Na tukifikia maridhiano tutakuwa tumefanya mageuzi makubwa sana ya utatuzi wa changamoto zetu ambazo zinatukuta kila siku. Na hapo tutakuwa tumejenga jamii mpya ya Watanzania ambayo tunaamini katika maisha ya kila siku changamoto zipo, kutofautiana kupo, kuwe kwa bahati mbaya, kuwe kwa makusudi, mwingine ni roho tu, sasa ameshaamua kuwa na roho hiyo, zipo kwa sababu ndio jamii yetu. Kwa hiyo sasa zinapotukuta zile changamoto, tusiende kuchukua maamuzi ambayo yanakuja kuigharimu jamii yetu, yanakuja kugharimu familia zetu. Basi tujaribu kuchukua maamuzi ambayo yatatupeleka tukae mezani, tujadiliane, tushauriane, tuombe ngazi. Sasa hivi hata kwenye mahakama zetu wametenga sana lile dawati la watu tukae mezani kujadiliana. Kwa hiyo filosofi za Mheshimiwa Rais za maridhiano zilikuwa ni reconciliation, resilience, reform na rebuilding. Tumeona tuzilete kwenye maisha ya kila siku. Watu tunapokutana na changamoto tuwe na mioyo ya ustahimilivu wa kuyapokea, kwa sababu ndio jamii yetu tunayoishi nayo, ili tupate kufanya maamuzi sahihi, tuweze kukaa mezani, tufanye majadiliano ili tufikie maridhiano, yule aliyekosea amrudie mwenzie, na tutakuwa tumefanya ujenzi mkubwa sana wa jamii yetu ambayo itakuwa imefanya mageuzi makubwa sana kwenye utatuzi wa changamoto zinazotukuta kila siku. Kwa hiyo ombi letu kwa Watanzania, tuzichukue 4R za Mheshimiwa Rais, philosophy ya 4R ya Mheshimiwa Rais tuilete kwenye maisha ya kila siku, baina ya ndugu na ndugu, baina ya jamii na jamii, baina ya kundi fulani na kundi fulani. Jambo hili tukiweza kulifanikisha litatuondolea hii sura ambayo ilikuwa ipo inajitokeza, na hata lawama zilizokuwa zikipelekwa kwenye serikali. Unajua serikali inamlinda mtu, serikali inanilinda mimi kama mimi, lakini haiwezi kulinda moyo, haiwezi kulinda roho. Kilichopo ndani ya moyo wangu ni imani yangu na moyo wangu ndivyo vinavyofanya maamuzi. Sasa hizi changamoto zinazotokea za utekaji, serikali haiwezi kuchunguza mpaka moyo wa mtu. Yenyewe itakulinda tu physical, lakini moyo wako unachowaza ndani ni wewe na imani yako. Kwa hiyo jamii yetu ikiweza kuzipokea hizi 4R za Mheshimiwa Rais au philosophy hii tukaiishi kwenye maisha kila siku, tunaona kwa sehemu kubwa Tutapunguza hizi changamoto za ukatili ambazo zinajitokeza na zimejitokeza siku kadhaa zilizopita, na hatimaye jamii yetu itarudi kwenye utulivu, na hatimaye tutaenda kuilinda amani ambayo iliasisiwa na wazee wetu, ambapo nchi yetu inasifika kuwa ni nchi ya amani na utulivu, ambao ndio mpaka leo hii unaona watu tunaishi kwa amani. Changamoto hizi ndogo tuzitatue na tuzimalize kwa kupitia mfumo huu ambapo SMAUJATA tumeomba tutumie hizi 4R za Mheshimiwa Rais.